Bei elekezi ya pamba kwa msimu huu ilitangazwa Aprili 30 mwaka 2019 mkoani Shinyanga na ilitakiwa ianze kutumika kuanzia Mei 2 mwaka 2019. Hata hivyo, ununuzi wa zao hilo umekuwa wa kusuasua kutokana na kushuka kwa bei ya pamba katika soko la dunia, jambo lililofanya wanunuzi wasitishe ununuzi wa zao hilo la biashara kutoka kwa wakulima kwa hofu ya kupata hasara. Nayo serikali ya awamu ya tano yake Rais John Pombe Joseph Magufuli ikasema liwe jua iwe mvua, katu pamba ya mkulima haitonunuliwa chini ya bei elekezi, yani shilingi 1200. Wahenga waronga, ahadi ni deni. Serikali kupitia ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella aliyofanya katika jimbo la Buchosa wilayani Sengerema Alhamisi hii ya Septemba 5 mwaka huu kukagua miradi mbalimbali ya ujenzi wa vituo vya afya inayotekelezwa na fedha za serikali, amesema si wakati wa maswali tena, mambo yamekuiva.
Lakini pamoja na hilo mkuu, kuna tatizo moja sisi kama wakulima ambao kwa sasa tuna shida sana kuhusu hizo hela zetu za pamba. Tuna shida mno.
Pamba tunaanza Jumatatu kulipa.
Sawa sawa.
Jumatatu tunaanza kulipa pamba.
Yaani tuna shida mno. Kuna watoto ambao kwenda vyuo vikuu hawana pesa za kuwapeleka. Naona hapa kwa sasa watu kama watabiri wa hali ya hewa wamesema kwamba kanda ya ziwa mvua zinaanza, pembejeo hatuna. Ina maana kwamba tuna shida kubwa mno. Kwa hiyo jamani, tusaidieni ili tufanyeje, tupate huduma zetu za kilimo, naona ili tusivunjike moyo, ili mwakani tufanye maajabu.
Sawa.
Leo mwaka huu wakulima tulikuwa tumeonja, kama mngetupa hela za pamba, sasa mwakani ndipo ingelikuwa maajabu Tanzania kwa pamba. Naona hapa. Kwa hiyo jitahidini jamani, mfanyeje, mtusaidie kwa hilo.
Sawa. Hilo swala unalolisema ni la kweli. Mwaka huu tumepata shida mwaka huu ya soko la pamba.
Mkuu wa mkoa, labda kwa nyongeza.
Lazima tuambizane ukweli. Bei serikali ilitaka mkulima apate shilingi 1200. Bei imeshuka sana mpaka iko kwenye 600. Lakini serikali, Rais Magufuli kaamua wakulima walipo 1200.
Na 200.
Ndio kilichotuchelewesha hiko.
Sawa sawa.
Lakini rais kasema lazima mkulima alipo 1200.
Na 200.
Kwa wiki ijayo DC yupo hapa. Kuna mnunuzi amepata hela nyingi, Bilichandi anakuja kuchukua pamba yote na analipa.
Sawa sawa. Kwa hilo tunashukuru sana mkuu.
Kwa hiyo ndio kauli yangu mimi.
Sawa sawa.
Wiki ijayo pamba yote inanunuliwa. Na wale ambao pamba ilishatolewa kwenye maghala kwa kuogopa isiloe na mvua ndio watakuwa wa kwanza kulipwa.
Ndio tumeona kwamba tuchomeke kwa hilo, kwa sababu ngaro umekuja hospitali, lakini hilo tulichomeke kwa sababu iwapo kama sisi ni wakulima hapa sasa na shida zetu za kikulima tukaziacha tukakalia huku, inakuwa kwa sababu tutatenda mema kwa niaba ya wengine waliobaki nyumbani.
Sawa sawa. Uliosema ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo muambie tu.
Tupe majina yako.
Mimi naitwa Edward Katorwa Rusobya, mwenyeji wa kijiji cha Itumbili, kata ya Nyakaliro. Kwa hiyo jamani, tunashukuru sana ugeni uliofika hapa kutusikiliza sisi kama wananchi, halafu na wewe uliofika hapa kabla sisi kuuliza kwamba jamani tuna shida, wewe mwenyewe ndio umetangulia, mna shida, tukasema tuna shida. Unaona hapa, kwa hiyo shida zetu ndizo hizo, madaktari na manesi pamoja na wakulima. Asanteni sana.
Sawa. Na bwana, risiti ilikuwa ya nini?
Mimi nyongeza nyingine ilikuwa ni uthibitisho tu ya kwamba uhakiki wa risiti ya pamba ni hii, tangu mwezi wa 6 sijapata hela mpaka sasa.
Ndio nakwambiaje, utalipwa. Si 1,112,000. Utalipwa. Wewe weka risiti yako vizuri. Wiki ijayo unalipwa. Sawa jamani?
Asante sana mkuu wa mkoa.
Mwambie hivyo. Na rais kasema lazima pamba yote inunuliwe na inunuliwe kwa shilingi 1200.
Asante kiongozi.
Sawa jamani? Kwa fedha yenu iko salama.
Nashukuru mkuu.
Hapo mbele, halafu unaposema rais hapo, yani hapo ndo sasa situfanyeje tu. Sheria ituruhusu sisi kuwa tunambeba tu, lakini huyo basi. Unaona kama ingekuwa sheria inaruhusu kwamba jamani sasa tunapiga kura ya kukaa hapo milele. Huyo basi tu ilikuwa ni kwamba milele kabisa huyo. Yaani huyo ndiye jembe.
Nani Magufuli akae milele?
Magufuli. Yaani huyo nakwambia acha. Hii nchi ilikuwa imekushafika mbali. Hatujawahi kuona. Wewe angalia maeneo ambayo Lugasi ilivyokuwa hapo. Hajawahi kutokea hiyo hospitali kuwa hivi miaka yote hiyo. Unaona hapo. Sasa huyu mtu wa kazi anayoifanya, ila sheria ituruhusu kufanyaje? Kutawala milele. Lakini huyo angesema kwamba kutawala milele tuandamane twende Dodoma, tuseme ndio. Ungeliona maajabu mkuu huko.
Ilikuwa ni ndio.
Yaani ilikuwa ni ndio tu kwamba unasema akae atawale milele, atawale milele. Lakini sasa sheria Tanzania haituruhusu. Unaona hapo.
Amefanya maajabu ambayo hajawahi Sasa sheria ikiwezekana mkikubali huko sisi kwamba wananchi wote twende Dodoma kuvunja sheria, tunaweza tukaenda tukavunja sheria akatawala.
Kwa unaweza kuvunja katiba. Eh. Eh. Eh.
Kwani kuna nini?
Akatawala milele.
Akatawala milele.
Eh.
Mpaka
Kwa mwaka kesho uchaguzi.
Mkuu. Uchaguzi huu usio na wasiwasi.
Eh.
Haka kasoro ka pamba haka sisi tunajua jinsi ya kukafanyia kazi tu wakulima.
Kwanza swala la pamba ni swala dogo tu la kawaida.
Tutayamaliza hilo la pamba limeisha.
Swala dogo la
Sawa.
Shukrani sana.
kawaida.
Haya.
Hapo jembe Magufuli nani waho gamba lyo kazi tu.
Safi sana. Kazi tu.
Naam, safari kuelekea Kalebezo katika mojawapo ya vituo vya uuzaji wa pamba ikawadia. Kisha mguu kwa mguu.
Tunabeba pamba kulingana na hela walioleta.
Walioleta. Sawa. Kwa hela wameleta tena.
Sasa hizi wana wiki kama nzima hawajaleta hela.
Hajaleta. Kwa ile hela yote walioleta pamba yake walishachukua.
Wameshachukua tani 12, hiyo bado wanatudai tani 13.
Hela yake iko wapi?
Hela yake tumeshamaliza kugawa kwa wananchi
Mmeshagawa. Kwa hiyo pamba ni ya kwao, ndio walikuwa hawajaitoa.
ya kwao wanaoijia sasa hivi.
Mtu akama, hebu niambie mnaitoa lini pamba ambayo mmeshalipia? Lini mnaimaliza? Yuko wapi?
Yuko wapi mkuu wa msafara wa gari?
Make bado tani ngapi?
Kuna driver yule kwa amekaa. Wewe driver njoo basi.
Sasa anayesimamia hapa ni nani? Ah, manake mnaipeleka paka kule.
Mimi ndio tena tunapeleka mpaka kule. Utaratibu tuliopewa kwamba
Sasa dereva hawezi kuona.
Hawezi kuwa na dereva.
lazima kuwe na escort.
Hapa huwa wanaelekezwa madereva mahali fulani kuna pamba yetu kiasi fulani kabebeni. Kwa hiyo anakuja dereva tu na hizo hizo. Yote imeshalipiwa. Yeah.
Kalebezo oye! Jamani, tumekuja kuwasalimia, lakini kubwa tumekuja kukagua na ununuzi wa pamba. Tunachoshukuru ni kwamba hapa kwenye kituo chenu angalau kuna ununuzi kidogo umefanyika wa tani 12, lakini bado najua mnunuzi kwa fedha aliyotoa bado ana tani kama 10 na zingine 13 hivi hajazichukua bado. Kwa ndio anaendelea kusomba, lakini najua kuna tani zingine ngapi mwenyekiti ambazo zitabaki mnafikiri?
Iko hivi kwenye milioni 28 hizi wamebeba tani 12,140. Tulipopiga mahesabu bado kama tani 13
13 ambazo wanawadai.
wanatudai, ndio wamekuja kuchukua leo hii.
Sawa, nasema ndio nachosema, zikiisha hizo wanazodai kwa hesabu iliyoko hapa inaonekana bado tabaki na pamba yenu ambayo itabidi bado ilipiwe tena.
Ilipiwe tena.
Sasa kwa mnunuzi huyu amepata fedha CRDB kwa kusaidiwa na serikali.
Sawa.
Kwa hiyo tunamtegemea Jumatatu aje kwa nguvu zote kumaliza hii pamba iliyo baki.
Ndio.
Kwa hiyo naomba muelewe, na Mheshimiwa Rais katika hili alitoa maelekezo ya wazi kabisa kwamba bei ya pamba ni shilingi 1,200, haishuki, haipandi. Pamoja na kwamba soko la dunia limeyumba, lakini rais mwenyewe aliamua serikali iingilie kati ili kumlinda mkulima. Kwa hiyo kufika mwisho wa wiki ijayo tunajua hii pamba tutakuwa tumemaliza yote kuichukua.
Sawa.
Kwa hiyo tujipange, tuna msimu unaokuja. Najua matayarisho ya msimu ujao kwa fundisho tulilopata msimu huu, matayarisho yatakuwa mazuri zaidi. Mnakumbuka hata misimu ilituchenga chenga. Mwanzo tulidhani pamba tutapata kidogo sana, lakini tukaishia kupata pamba nyingi. Lakini hata hivyo pamba tuliopata pamoja na kuwa nyingi, sio kwamba huo ndio uwezo wetu. Mimi najua wakulima wanaweza kuzalisha pamba nyingi zaidi. Kwa hiyo fedha yetu tutapata, na msimu karibu unaanza, tuanze kujipanga. Kama ni kwenye kilimo cha mpunga tujipange, mwenyekiti, wahamasishe wanachama wako wa AMCOS kwenye pamba tujipange. Lakini fedha wiki ijayo zinatoka na pamba yote itaondolewa kwenye maghala.
Naitwa Matias Kudoha, mwenyeji wa Kalebezo, mzaliwa hapa hapa. Changamoto ya hapa yani wakulima kutokulipwa hela kwa muda mwafaka unaotakiwa, ndio nailalamikia sana la malipo.
Juhudi hizi ambazo zinakwenda kufanyika sasa kwa kuanzia Jumatatu, unaona kwamba zitakwenda kufanya mabadiliko yoyote?
Ndiyo, inawezekana kwa sababu na wananchi wamekutwa wako hapa, inaweza ikasaidia sana kwa sababu saizi mheshimiwa amewapa elimu ya kutosha, na sisi tunashukuru kwamba kama viongozi wa AMCOS kwamba amejaribu kutusaidia kwa wananchi kuwaelimisha, na imani kwamba wananchi wataitikia kwa mwaka kesho kwa kuendelea na kilimo.
Na vipi mwaka huu tutegemee kupata pamba ya kutosha tofauti na mwaka jana?
Tunategemea kupata pamba ya kutosha. Kwa sababu gani? Kulingana tu na wananchi wakishapata hela yao kwa muda mwafaka, au kama alivyosema mheshimiwa kwamba wiki ijayo kwamba hela itapatikana, ina maana watu wataitikia tu, hawana wasiwasi. Kilio chao kwamba kikubwa kabisa ni hela, sio tatizo ya kwamba ukame wala nini, ni hela tu.
Tuna changamoto ya pamba inafahamika nchi nzima sasa na viongozi. Bahati nzuri serikali imelifanyia kazi kwa upana sana. Kwa hiyo kumekuwa na uadimu wa fedha kwenye soko kiasi kwamba kama alivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wengine wasiokuwa waadilifu kwenye AMCOS wameanza kutumia hiyo kama nafasi ya wao kujinufaisha kwa kuchukua kitu kidogo kutoka kwa wakulima ili wawapendelee. Maana tumekuwa tunapokea fedha kidogo kidogo zinazokuja kwenye AMCOS. Kwa hiyo hawa jamaa wanajaribu nani ampendelee nani amwache.
Jambo hili limetutetelesha, lakini mnavyojua Rais aliweka msimamo akasema kilo ya pamba ni shilingi 1200 na wakulima wasisumbuliwe, walipwe. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi na sasa pamba inakuja kuchukuliwa yote. Kubwa, mwenyekiti, Mheshimiwa DC na mkurugenzi, kuna vitu vimeanza vya hovyo hovyo kwenye AMCOS. Baadhi ya viongozi wanawaambia wananchi, mimi ndio nitahakikisha wewe unapata hela ya pamba, la sivyo upati. Na kwa mantikio kuchochea rushwa. Hebu lishughulikieni hilo. Hatutaki kabisa kusikia huo ujinga kwamba eti kuna kiongozi wa AMCOS anajifanya yeye ndio anaweza kuweka jina la mwananchi fulani eti atangulie kupata fedha. Kwa hiyo mwananchi yule kwenye 1200 amtolee yule kiongozi labda 200. Hiyo kitu sisi tumewaelekeza TAKUKURU, na kamanda wa TAKUKURU yuko wapi? Ingieni field, kamateni watu wote hao wanaodai rushwa kwa wakulima. Mtu aina yote kamata, hata wakiwa 100 kamata. Haiwezekani wakulima tumeingia kwenye mgogoro, fedha sasa inapatikana, alafu watu wengine wanatengeneza kauchochoro kingine kama mambo ya kipuuzi. Haiwezekani. OCD, hawa watu wote wakamatwe, asiachiwe mtu. Wakulima wasisumbuliwe, walipwe fedha yao, na kila mkulima apate fedha yake mkononi.
Sisi kama wilaya hatulipuuzi agizo hilo hata kidogo, tunafuatilia na tutalisimamia. Na bahati nzuri sana sisi tunapita kwenye vijiji na kwenye AMCOS, tuna mawasiliano ya kila siku. Tutakapobaini, na mimi nitoe onyo tu kwa watendaji wasiokuwa waadilifu wapo. Kwa mfano tumewakamata na tulishawatia ndani, walichukua trekta la AMCOS wakakaa nalo tu wakaanza kulitumikisha wao kama viongozi wa AMCOS. Tunafuatilia, tunapita kwenye AMCOS zote hizi. Na nitoe tu rai kwa wakulima wa pamba, kama inatokea changamoto ya namna hiyo, wasisite kutufahamisha, tutachukua hatua kali sana dhidi ya mtu ambaye anafanya vitendo hivyo. Na bahati nzuri sheria inatupa mamlaka ya kuwaondoa kwenye uongozi. Na kwa mfano kwenye AMCOS ya Ngoma waliokuwa wanatumia trekta bila wanachama kuridhia, tumewaondoa kwenye madaraka. Tunawasubiri wamalizie msimu huu kwa sababu walikuwa na mahesabu ili waondoke kabisa, tuchague wengine. Kwa hiyo wananchi wasisite kutuambia, pengine tunaweza tusiwe na macho kila pahala, lakini ikitokea shida ya namna hii tutachukua hatua kali, tutawavua madaraka na tutachukua hatua zingine za kisheria. Kama ni rushwa walipokea, tutachukua hatua za kirushwa. Serikali imejipanga zaidi, kwa maana hatutegemei tena shida kama hii msimu ujao. Rai yetu kwao wananchi ni kwamba walime tena pamba kwa nguvu zote. Tumetoka Sengerema hii kwenye kilo milioni 1.6 mwaka wa majuzi ule, tumefika sasa hivi kilo milioni 5.7 mpaka anavyozungumza leo. Kwa hiyo tunazidi kwenda mbele. Lengo letu ni kilo milioni 15 kwa mwaka na tunaweza.